Na Simba akapata matokeo. Kwa upande wako mchezo umeutazama vipi?
Mchezo nimeuangalia, mambo yanayoendelea kutokea ni mwendelezo wa mambo yanatokea kila siku, ni mwendelezo wa vitu ambavyo tunavilalamikia sisi watu wa mpira na wanayanga, kwa sababu tunashuhudia mechi ambazo zinachezwa ambazo zinapoteza ubora kabisa wa waamuzi. Waamuzi wanaendelea kufanya makosa yale yale, waamuzi wanaonesha waziwazi kama still wanahitaji kuibeba Simba mgongoni na kuwataka kuivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunashuhudia Lesman akiwa anafanya makosa ya wazi wazi, sehemu ya kutoa mpira wa kona yeye anaweka kati, sijui umeelewa. Sehemu ambapo unaona kabisa mpira huu ni kona, yeye anakwambia hapana, ielekezwe huku. Tunaona vitu vingi, yani madudu ni mengi kwenye mechi za Simba. Kiukweli ukija kuangalia mechi za Simba unashuhudia madudu mengi sana, madudu ni mengi sana ambayo kiukweli hayavumiliziki, yanaumiza. Lakini kwa sababu ndo tumekuja uwanjani, no way, lazima tuje tuangalie, tuwaone ni namna gani wanavyoendelea kufanya makosa, ni namna gani wanavyoendelea kubebwa na bodi ya ligi na TFF.
Yanga wamekubali kwamba wamepata barua kutoka CAS, na kwa trendi hii ya mchezo wa Simba wanaocheza, unaona kabisa kwamba Simba ana uwezo mkubwa wa kwenda kutangaza ubingwa endapo mkashinda mchezo wenu na msipopeleka timu. Unaiona Simba ikienda kutangaza kwa mabingwa?
Sisi kama watahitaji kuweka hiyo mechi ambayo sisi hatuna mipango nayo kuicheza, liwalo na liwe. Sisi Young Africans msimamo wetu ni ule ule, hatuko tayari kucheza mechi hiyo, na ni kwa sababu tunashinikiza uongozi wa bodi ya ligi na TFF, hatukubaliani nao. Kwa hiyo ndio sababu inatufanya sisi tusiende kucheza mchezo huo. Kwa madudu haya mnayoyaona hata nyinyi, yani pale nimeshuhudia kameramani anamwambia mwamuzi, hivi kweli mwangu hata hiyo unashindwa kufunika? Kameramani anamwambia baba, hata hiyo unashindwa kuweka faulu, si umeelewa? Kwa hiyo tumeshuhudia vitu vingi ambavyo kiukweli havina afya kwenye soka letu. Simba wameamua kuwekwa mgongoni na kubebwa. Sasa tutafanyaje? Kwa hiyo sisi wana Yanga tunaamua kukaa, tunaangalia, tunashangaa na ligi yao, tunaona madudu yao wanaendelea nayo, sisi tunawaambia haya, waendelee na madudu yao, lakini sisi tutadili na bodi ya ligi na TFF.
Lakini na wao wanasema kwamba vilabu ambavyo GSM anavidhamini ndio miongoni mwa vilabu ambavyo vimechukua alama nyingi zaidi.
Naomba nikuulize, msimu uliopita, msimu jana, sawa, katika vilabu ambavyo vimeongoza kunipa magoli mingi, ya kwanza ilikuwa ni Simba, amenipa magoli 8, sawa sawa, 7. Akaja KMC amenipa magoli 7, sawa. Amekuja yule nani, vilabu kama vitatu kama sio vinne, vyote vimenifanya nikamaliza msimu kwa magoli mengi sana. Je, na wao wanadhaminiwa na GSM? Tuje msimu huu, sawa, KMC anadhaminiwa na GSM, Ken Gold anadhaminiwa na GSM, Haya, huyu nimemfunga mguu wa kwanza anadhaminiwa na GSM. Viko wapi? Hayo ni maneno, tuna kingine mjue jamani, kuna tofauti ya uwekezaji, sawa, na mdhamini, sawa. Young Africa GSM, sawa, yule ni mwekezaji wetu, sio umeelewa? Lakini GSM katika vilabu vingine ana pay part kama mdhamini na inaruhusiwa kudhamini, sio umeelewa, vilabu. Na hii yote ni kuitia nguvu kuhakikisha vilabu havipati shida, vinapata kusapotiwa. Leo hatuoni watu wakasafiri kwa shida, hatuoni watu wakapata shida ya mishahara, yote kwa sababu ya udhamini wa nani? Wa GSM. Kwa kiufupi, kusema la ukweli, wanatafuta tu pa kukimbilia, lakini kiuhalisia wameamua kubebwa, wanataka kupewa kombe kinguvu. Sisi tunawaambiaje, makombe tushachukua sana tena sana, sijui umeelewa. Kama mtaamua kulinyang'anya kombe kutoka kwa Young Africans kwa staili hii mnaoendelea nayo, basi nyewe lichukueni, sisi hatuna shida.
Wanasema kwamba nyinyi mnaingia homa kwenda kumkaba Elia Mpanzu kwa balaa mnalifanya.
Sasa rafiki yangu, timu nzima inamtaja Mpanzu. Mimi nikianza kutaja wachezaji wangu si watakimbia? Ndio sababu ya kufanya asilete timu tarehe 8. Wao timu nzima inamtaja Mpanzu. Mimi nikitaja Pacome, nikitaja Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube, nikitaja nani udogo janja kabisa huyu Mzize. Wewe utataja akina nani? Na bado kuna mtoto anarudi nyumbani.
Faisal Mandala amezungumza hapa kwamba Simba tayari wana ukaribu zaidi kumchukua Feisal kwa shilingi milioni 50 mshahara wa mwezi na hela ya uhamisho milioni 800.
Bwana. Ngoja nikwambie kitu. Young Africans akiwa anahitaji kufanya kitu, tumeshuhudia katika misimu mitatu minne, mtu ambaye amefanya sajili kubwa na zamana ni nani? Wote tunajua ni Young Africans. Hivi unategemea kweli sisi tushindwe kucompete kuchukua mchezaji dhidi yetu? Kwanza mpaka sasa tuna advantage. Mchezaji yule akitaka kutoka Azam, priority ya kwanza ni Young Africans. Isipokuwa kwetu basi inabidi watulipe bilioni hii moja. Sijui umeelewa. Kwa hiyo bilioni moja tu ya kutulipa sisi mbona ni hela nyingi sana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kivyo vyote Faisal lazima arudi nyumbani. Hakuna mchezaji ambaye atatamani kwenda kucheza kwenye timu ambayo mchezaji wa maana ni mmoja, ambao wenyewe tena ndio wanamuona maana. Sisi tunamuona mchezaji wa kawaida. Kwa nini asije kuungana na wachezaji wakubwa wenzake, watu wenye profile kubwa, watu wa mpira? Kwa nini asije kuungana nao akahangaike huko kwenye timu ambao wanategemea kina Mutale, kina Kibu Denis, wachezaji mpaka wabebwe mgongoni?
Baraka, umezungumzia nchi nzima hiyo, lakini wanasema kwamba kizingiti kikubwa cha Feisal kurejea nyumbani ni baada ya zile kauli na kula ugali na sukari, maandazi, ni miongoni mwa kauli ambazo zinatajwa sana kwamba anaweza asirejee nyumbani. Lakini pili, inasemekana kwamba hata bilioni 1 ambayo ipo katika mkataba kule Azam, wanakwambia watu wanaweza wakafanya mandingo na mambo yakawa mazuri, kwa sababu vikienda kwenye sheria wanaweza wakashinda.
Swala la sheria bilioni 1 ni mkataba ambao uko wazi, upo mweupe kabisa, hakuna pa kushinda hapo, hamna bahati nasibu, hiyo ni kitu kimenyooka. Lakini pia kuhusiana na makashfa na maneno aliyoongelewa, huu ni mpira. Mpira siku zote unakuwa na maneno mengi, ma professional player wamezoea maneno ya kimpira, maneno ya kishabiki, hivyo vipo. Aliondoka Morrison na akarudi, sawa. Aliondoka Tibazonkiza kwa nini na yule pale umemwona amekuja kucheza. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida katika mpira wetu. Aliondoka Nionzi Malewi amerudi, ni vitu vya kawaida katika mpira. Feisal hawezi kuwa mpumbavu hivyo, hawezi kuwa mshamba wa kusema eti kuyabeba hayo kumfanya ndo vitu vishinde kumrudisha Young Africans, timu yenye mafanikio, timu inayochukua makombe. Na mimi mwenyewe nimevaa medali, nimetoka kuchukua medali hii. Medali unaiona hii?
Medali imetoka wapi hiyo?
Medali nimepewa na Diarra hii Zanzibar.
Djigui Diarra.
Nimeenda Zanzibar, Diarra akanipa medali hii ya Muungano.
Hebu tutoe tuione kwanza.
Hii ni medali, kidude chake kimekatika. Kidude chake kimekatika. Kidude chake kimekatika. Hii ni medali.
Medali ya Muungano.
Kimekatika hii medali ya Muungano hii.
Medali ya Muungano. Bwana, hii ni medali.
Umeona?
Baraka Yanga anaonyesha medali.
Hii medali ya Muungano.
Hii hapa medali ya Muungano.
Digia Diarra ameniambia sasa unakupo katika kila sehemu ambayo Young Africans inacheza, kwa unastahili medali, amenipa hii hapa.
Lakini inasemekana msimu ujao mnaweza msiwe naye.
Msimu ujao ngoja nikwambie, atasema mengi. Yanga tayari ni winning team, sio umeelewa? Ni timu ambayo imejizatiti, ni timu ambayo inastahili kusema. Kwanza inauzika. Ukizungumzia Yanga lazima uende mjini. Kwa hiyo kivyovyote lazima hatuwashangae wanavyoizungumzia Young Africans.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Lalamikia Kayoko. Kayoko wamefungwa kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Je, naomba nikuulize swali. Kati ya marefa bora ambao wanaaminika kwenye nchi hii ni wakina nani? Utagundua ni Kayoko pamoja na Arajiga. Hao marefa wagumu ambao hawashawishiki, hawadanganyiki, wote wanapewa mechi za Yanga wachezeshe. Ila marefa ambao wanaongoza kupindua sheria na kuchezesha ovyo wanapewa mechi za Simba wachezeshe. Tunazishuhudia, wanajirudia rudia, hawapewi adhabu, hawakosolewi wala hawafanyi chochote. Mmegundua hiko kitu? Kwa nini marefa wale wote wakali tunaowaamini hapa Tanzania wanapewa mechi za Yanga? Jiulizeni.
Kwa hiyo Baraka,
Alafu wale marefa wa hovyo ndio wanapewa mechi za Simba. Jiulizeni.
Baraka, mimi nataka nikuulize, mnapeleka timu au mpeleki?
Sisi mechi hatuchezi mzee, tucheze na nani? Tucheze nao au hata tukicheza. Yani ngoja nikwambie kitu. Msimamo wa klabu yetu ni kwamba hatuchezi na mtu yoyote. Kwa sababu gani?
Okay, asante.
Tunaona kabisa vinavyoendelea, hata tukienda kupeleka timu ni yale yale yatakayoendelea kutokea. Sisi hatuchezi na hatuna mpango wa kucheza na nyinyi. Tunawaambia tu ukweli.
Sawa sawa Baraka.
Tuunge tu. Lalamikia Kayoko. Kayoko wamefungwa kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Je, naomba nikuulize swali. Kati ya marefa bora ambao wanaaminika kwenye nchi hii ni wakina nani? Utagundua ni Kayoko pamoja na Arajiga. Hao marefa wagumu ambao hawashawishiki, hawadanganyiki, wote wanapewa mechi za Yanga wachezeshe. Ila marefa ambao wanaongoza kupindua sheria na kuchezesha ovyo wanapewa mechi za Simba wachezeshe. Tunazishuhudia, wanajirudia rudia, hawapewi adhabu, hawakosolewi wala hawafanyi chochote. Mmegundua hiko kitu? Kwa nini?